Tunazidi kusonga mbele zaidi kutoka The Industry Movies Production. Hii hapa ni sehemu ya 15 katika picha safi kabisa, ukweli sana, wanaita Stay With Me, ikiwa ni sambamba kabisa na DJ Skills. Usije kusahau pia tunapatikana pale Agrena Likoma siku za Jumatatu na Jumanne pale kwa White Forili kwa ajili ya kujipatia zile picha za ukweli sana siku za Jumatatu na Jumanne. Hii hapa ni sehemu ya 15, picha wanaita Stay With Me, ikiwa ni sambamba kabisa na watu wengi sana kutoka pande nyingi za Tanzania. Nikiwa na Zion Studio kutoka pale Kijenge chini, alafu kuna mtu mmoja ambaye anamuita DJ Nasoro kutoka kule Manyoni.
난 모르겠는데?
Kuna Mele Studio kutoka kule Himo Stand, kuna Mpinga Boy Studio kutoka kule Usolini, alafu kuna Lababa Studio pale Pasua Sokoni, sambamba na Amani Video Library wa pale Njoro Pepsi.
아니야.
Baba Akram ni hapo hapo Njoro Pepsi, alafu pia kuna DJ Charles kutoka pale Kiboroni Sokoni. Yes, na wakale wengine wengi sana kama Dani Studio.
하자.
Watu ambao wanazidi kutupatia support kuzidi kusonga mbele katika mashine kali kabisa hii wanaita Stay With Me, yani baki na mimi, sambamba kabisa na DJ Skills hapa, tuzidi kusonga mbele zaidi kama kawaida. Namba zangu za simu ni 0746575579. Kumbuka tunapatikana Arusha Kijenge ya juu mkabala kabisa na CCM. Utakuta bango limeandikwa The Industry Movies Production. Zama ndani ukutani na Bata Boy, bila kumsahau mwizi. Jamaa fulani wanamuita mwizi, au sio? Ka jamaa fulani hivi kembamba kembamba, sijui kanaumwa nini, lakini anyway, hii ni sehemu ya 15 tu bablai wanaita Stay With Me. Hii hapa, karibu.
Content 10.
Yes. Sasa tunazidi kuendelea pale pale. Huyu mtu anasema kwamba ndiye baba yake na binti. Sasa haijulikani kama ni kweli au ni uongo. Haya, pona pili.
목걸이 찾아줘서 고마워.
Nashukuru kwa kuipata necklace yangu.
이걸로 때우려고?
Kwa hichi kinywaji hapa ndo malipo?
야, 이게 얼마나 맛있는데.
Binti anasema wewe hujui kilivyokuwa kitamu.
근데 그 목걸이는 뭐야?
Hiyo necklace ina nini?
아, 이거
Anasema ina pete.
우리 엄마 유품.
Ni pete kutoka kwa mamangu. Ni pete ya ndoa?
결혼 반지는 아닌 거.
Binti anasema sidhani, lakini ni pete ambayo mamangu alikuwa akiitunza na baba hana pete kama hii, ni mama tu ndo alikuwa nayo.
아빠한테
Kwa hiyo sina budi, inabidi niitunze kwa sababu ni kitu cha thamani sana kwa mama yangu.
없대. 보고 계셔.
우리 엄마는 아무것도 안...
Jamaa anasema baada ya mama yangu kupoteza maisha hakuacha chochote.
널 남기셨잖아.
Binti anasema alikuacha wewe. Amekuacha wewe hapo.
아, 오글거려.
Nanrushia wewe.
말을 말아야지.
Au usijali.
나 먼저 간다.
Ngoja mimi nitangulie.
야, 같이 가.
Wewe. Hebu twende wote bana. Sasa upande wa pili, wakati mtoto wa kike anapita pita hapa, alizikuta zile nguo za Kang Umin, nguo zimelowana, hana nguo zingine, tena ni nguo za kulalia. Sasa atavaa nini? Wakati mzee mkubwa yupo
너
ameenda kuoga. Binti anasema nilijua tu kwamba huyu jamaa hana nguo zingine. Mzee mkubwa anatoka bafuni, anakuta nguo zake zimeshikiliwa na Haiji. Anamchukia vibaya mno. Akachukua nguo zake.
너 지금 뭐 하는 거냐?
Nini ambacho nafanya?
아까 나 때문에 젖어서.
Binti anasema naomba nisamehe.
대충 말려서 입으면 돼.
Anasema nitazikausha.
말고 지훈이 거라도 빌려 입어.
Sasa ukamuombe nguo Kang Jiuni. Jamaa anasema hapana, nashukuru.
뭐라. 나한테 신경 끄고.
Naomba niache. Ukizidi kumzungumzia Kang Jiuni naomba niache. Binti anasema mimi nimekuja hapa kwa ajili yako.
아니잖아.
Wewe ndio umenileta hapa kabisa. Na hii sehemu nimeikumbuka.
아무렇지도 않아?
Au sikii chochote?
아무렇지도 않은데?
Jamaa anasema sisikii chochote wala sikumbuki chochote kile. Sawa eh?
아까 가봤는데
Binti anasema nilienda kule sehemu ambayo lipo lile benchi. Lile benchi nimelikuta.
다시 와보고 싶었어, 난.
Kiukweli mimi nilikuwa nataka kufika hapa na leo nimefika. Lakini
넌 여전하네.
uko vile vile hujabadilika. Mimi nilijua labda ukifika hapa utabadilika. Uko vile vile tu na ukorofi wako. Jamaa aligeuka.
그러니까 너 그만 좀 해.
Anasema sasa naomba ishie hapo, sawa eh? Usinikumbushe mambo yaliyopita kwa sababu usikumbuki. Maskini ya Mungu, binti ibidi aondoke. Huyu jamaa akumbuki chochote, japo binti anajaribu kumkumbusha, lakini huyu jamaa anakumbuka, sema ni mzee sitaki nataka.
Sasa kwa nini amekuja hapa mtoto wa kike? Upande wa pili, wakati wakiwa wanatembea tembea, binti alikuja huku maskini na Mungu kwa ajili ya kutuliza mawazo. Haiji. Du.
나 먼저 들어가 봐야 되겠다.
Ngoja kwanza mimi nitangulie. Binti kabidi aache upenyo, watu wafanye mazungumzo yao bana. Jua kubaki baki pia unaweza kuziba riziki ya mtu, au si bwana eh?
왜 그래?
Nini shida? Mbona umenuna kiasi hichi? Nini kimetokea?
박혜지.
Wewe paka IG.
넌 맨날 뭐가 그러냐?
Shida nini? Mbona uko serious kiasi hichi?
요번 여행에 나름 기대가 있었는데
Binti anasema ni kuhusu hii safari.
난 아무것도 안 해보고 현민이가 나
Yaani mpaka sasa nimeshindwa kabisa kufanya chochote kile. Nimeshindwa cha kufanya. Sijui nifanyaje ili Kang Mini anielewe. Sielewi.
때로 안 되네.
Lakini na furaha kwa sababu tuko pamoja mimi na wewe.
너 충분히 예뻐.
Wewe ni mzuri, sawa eh?
그냥 너대로.
Ishi maisha yako binafsi. Usimsumbue mtu. Kama hakutaki ni hakutaki tu. Jamaa alimpatia ushauri kama huo mtoto wa kike. Saje Tanzania kuku huku kwa kina skills huku. Ah, sema si wengine tumeoa bana. Atawakuta wakina mwizi, wakina bataboi, au sio bwana eh? Yes.
준비는 다 되어 있습니다, 회장님.
아니, 아직이야.
Sasa
가족도 늘었고
mzee leo alitembelewa na mwanasheria huyu hapa.
조만간 유언장.
Mzee kuna kitu kimoja ambacho anataka afanye, anataka atoe urithi, yani kampuni yake amrithishe kijana mmoja kutoka kwa wale watatu, wale mabinamu watatu.
네, 알겠습니다.
Sasa anafikiria yupo kumwachia kampuni.
그게 아무래도
Japo muda bado hujafika, lakini mzee sasa ndo anaanza kufanya maandalizi kwa sababu yeye amezeeka, alafu pia hali yake si njema, anaweza akapoteza maisha muda wote, alafu akawa bado hajaseti mambo, alafu baadaye kaja ikatokea vita kali sana.
이게
Wakati mambo yote yakiendelea, huyu mwanamke alikuwa akisikiliza kila kitu, na hapo ndipo anapogundua kwamba mzee anafanya maandalizi ya kutoa urithi. Mzee anatafakari kwamba amwachie nani kampuni yake kati ya wale machali watatu. Wakati mwanasheria anatoka,
아, 안녕하세요, 사모님.
madam, huyu mwanasheria wanamuita Kim,
출장 중이라 참석을 못했습니다.
anasema naomba nisamehe kwa sababu sikufika kwenye harusi yako.
이렇게 말씀 많이 들었어요.
Mzee akaniambia mambo mengi sana kuhusu wewe.
회장님 뵙고 가는 길입니다.
Jamani, anasema nimekuja kumtembelea mzee hapa.
와요?
Vipi?
연락도 없이?
Kwani kuna shida?
갑자기
Mbona umekuja hapa bila taarifa? Jamaa anasema nimeitwa tu na mzee mara moja.
또 뵙죠.
Basi nitakuona tena.
자주 볼 것 같은데요.
Naomba tukutane. Sawa eh? Hawa ni watu ambao wanafahamiana na kuna siri nzito sana kati yao wawili. Basi mama alipenda baadaye wakutane. Sasa upande wa pili,
왜 이렇게 늦으셨어요? 미안, 미안, 미안. 급한 일이 있어서.
mama anakuja kazini, kumbuka anafanya kazi katika hii saluni hapa. Haya.
VIP룸 들어가세요.
Sasa upande wa pili huku vyakula vinawekwa katika sehemu ya friji kwa sababu leo itafanyika bonge la party. Young Masters,
요 빨간 뚜껑은요,
hii hapa ni maziwa, alafu nyingine hapa ni pombe.
당근
Pombe ya kienyeji, sawa? Pombe ambayo imetengenezwa na mchele.
보시라고요.
감사합니다.
Huyu hapa ni mwenyeji katika hii sehemu hapa Busan. Sasa alikuwa ameleta chupa mbili, chupa moja ni ya maziwa, alafu chupa nyingine basi ni pombe.
걸리?
Pombe ambayo wanasema kwamba eti imetengenezwa na mchele. Ushaonaga hiyo? Hasa pana pili kwa mwanaume anatoa wenge, lakini anakumbuka jinsi binti alivyofurahi na binti, na mwisho binti alimkumbatia, lakini kuna utofauti ulitokea pale. Sasa mwanaume anashindwa kuelewa hapa kuna nini. Ikabidi kwanza apige maji ili kutoa wenge.
Anafika mzee wa nyodo, playboy.
야, 왜 들어와?
Uko ni umekuja hapa?
잠그든가.
Anasema nimeingia baada ya kukuta mlango hujafungwa. Mbona nimefunga?
안 잠겼던데?
Hamna, mlango ukufungwa. Basi utakuwa nimevunja. Akamwambia kwa vyovyote vile.
야, 근데 무슨 세수를 그렇게 험하게 하냐?
Kwa nini wewe unaosha uso wako namna hii? Kuna shida? Jamaa akamwambia fuata biashara yako.
관심 꺼.
Uko sahihi kabisa. Acha nifuate biashara yangu kwa sababu mambo yako hayanihusu mimi. Sasa akawa ameacha simu yake pale, au sio?
박혜진 나타나니까 눈빛부터 싹 변하냐.
Sasa binti anajiuliza masuala mengi kweli kweli, kwa nini Kang Jiuni pindi anapoweza kumtizama Haiji basi macho yake hubadilika, ni macho ya Kang Jiuni yanabadilika. Binti ana mashaka hapa kidogo. Akaona si mbaya kupiga maji, si unajua eh? Yes. Hiyo kuna necklace ya thamani sana. Anakumbuka hii necklace.
네가 말할 때면 난
Na baki tu akicheka baada ya kuikumbuka necklace hii hapa. Hasa mzee mkubwa anatafuta simu yake. Kumbuka alikuwa amesahau simu yake. Hasa akaanza kutafuta tafuta, kumbe simu alikuwa ameacha kule. Na Kang Muni alikuwa anataka amwambie, lakini Kang Muni alisita baada ya huyu jamaa kumwambia kwamba fuata biashara yako. Sasa simu yangu iko wapi jamani? Au itakuwa bafuni nini? Akatoa binti kwa zake bafuni, huyu hapa. Au si bwana eh?
그렇지.
Nimeweka wapi ile simu? We Kang Muni. Oh Mungu wangu. Nini kinachoendelea huko?
나 핸드폰 찾으러 온 거다.
Nimekuja hapa kutafuta simu yangu na nimeipata. Sasa jamaa akajua mtu ambaye yuko bafuni ni Kang Muni. Kumbe ni mtoto wa kike. Wewe unafanya nini? Oh Mungu wangu. Sasa binti hataki jamaa aingie kwa sababu yuko uchi. Oya, uko sawa mtu wangu? Sasa nafungua. Binti kabila mpige sabuni. Kampiga na sabuni ili asione vitu. Wewe!
미안한데 좀 나가줘.
Naomba nisamee. Ila ningependa utoke nje. Jamaa si ndo anakuja kusanuka. He, ni mtoto wa kike. Nisamee. Yeye alijua ni Kang Muni. Oh Mungu wangu. Jamaa amechanganyikiwa. Wakakutana. Sasa kila mmoja aibu kwa mwenzake, tu unajua eh?
문이 고장나서.
Wenzetu wanaibu, si kama sisi wa Bongo. Sawa.
내가 쉴 줄 몰랐어.
Hasa aibu. Bwana. Hebu tangulia.
나오지 그럼.
Tangulia wewe. Usijali, tangulia. Sawa, ngoja mimi nitangulie. Wewe mambo hayo. Oh, sasa nitafanyaje mimi?
야,
Wewe nini shida?
왜 그래? 더워?
Unasikia joto?
아, 내가
Anasema nimetokea kuoga sasa hivi ndo maana.
우유 있어.
Basi kuna maziwa pale kwenye friji.
우유지.
Kuna maziwa kwenye friji. Nashukuru. Sasa binti akaelekezwa akachukua maziwa kwenye friji. Lakini sasa kumbuka pale kuna chupa mbili, kuna chupa ya pombe na maziwa. Sasa binti akachukua ya pombe, maskini Mungu, afu hiyo pombe ni kali mbaya. Akaacha maziwa, akajikuta amekunywa pombe. Sasa yamefika majira usiku, leo ndo party itafanyika. Au si bwana
윤상 아저씨다.
eh? Ni Mr. Yunsang.
어디 불편하십니까?
Haujisikii vyema au?
불편하죠.
Anasema ndiyo, sijisikii vizuri kabisa.
완전 불편.
어디가 불편하십니까?
Au labda kuna tatizo?
아저씨요.
Wewe ni Mr. Eh? Wewe ni Ajushi.
왜 자꾸 저한테 존댓말.
Sasa si uongee na mimi kawaida. Sasa binti tayari ashalewa.
회장님 지시입니다.
Anasema ni amri ya mzee.
연예인 왜 저래?
Oh, nini shida?
딱딱.
Sasa binti akajikuta mzee anabaki anaongea pumba. Amekunywa ile pombe ambayo imetengenezwa na mchele.
다 무시하고 저한테 반말해보세요. 자, 반말!
Ongea na mimi vizuri bana. Nini? Unisikia au?
참, 할 거예요.
Nataka uongee na mimi vizuri. Nibembeleze, yani namaanisha. Jamaa anasema nitajaribu. Fanya sasa hivi hapa.
하원아!
Sema hauna.
하원아.
Hembu sema. Sema hauna. Hawo. Ana shida gani huyu? Mbona ana kama amelewa? Jamaa si ndo ananusa. Mbona hii ni ile wine ya mchele hii? Weka Ngseu, unacheka nini?
재밌어?
너.
Anasema wewe ndo unanichekesha eti.
아이고, 혼자 노는 게 그렇게?
Sasa watu wote wamebaki wanamtizama tu mtoto wa kike.
오, 연예인 혼자 놀았어?
그래.
Wewe cheza mwenyewe.
이들이 안
Binti anasema sitaki nicheze na mtu wote, nataka nicheze peke yangu peke yangu, sawa?
나 친구들이랑 여행 가는 게 소원이었는데.
Anasema ndoto yangu ilikuwa ni kutoka kidogo out na marafiki zangu, lakini sijafanya hivyo.
그래서 나랑 놀아주지도 않고.
야,
Sana ongea pumba, yani maneno ambayo anaongea hayaeleweki.
지금 레크레이션 시간이야. 아, 나 대학교 가서 이렇게 과잠 딱 입고 게임하는 게 소원이었는데.
Binti anasema kiukweli ndoto yangu nilikuwa nataka nivae na nyie sare sare, yaani tuvae makoti yanayofanana kama ile ambayo mimi nimelivaa hapa.
짜잔.
Haya, sasa ni muda wa mezani. Wewe oh hey. Sasa wamevaa sare sare. Yes, hichi ndicho kitu ambacho binti alikuwa anakihitaji.
라빈 31 1
Sasa kifuatacho ni kucheza, au sio? Watu wako serious kweli kweli, inabidi watu wafurahishane, au sio bwana?
지금
Yes. Haya, hapo kuna pombe. Kama utumii pombe basi hatukutaki mezani. Wewe tu. Walifurahi kweli kweli siku hiyo. Nne, nyi wawili nyi. Walipiga pombe mbaya kabisa. Wote walikuwa tus, yani wote. Cheki sekretari. Anasema una hun. Amezidiwa huyu. Aliporomoka. Cheki jamaa yako, mzee wa gitaa, mzee wa piano.
아우
Wewe ni mzito sana wewe.
사랑해.
Nakupenda.
사랑해.
Nakupenda. Unataka umwambie mwenzako kwamba unampenda. Ni mstari kwa mstari.
사랑해.
Nakupenda.
사랑해.
Nakupenda. Sarange.
꺼져.
Potea. Staki. Nipotee. Hey. Sarange. Wewe, wewe, oh, unanifanyaje?
그렇지, 자주 바꿔.
Wewe ni vipi wewe?
미쳤다.
Mimi sasa nikakaa na wewe. Haya. Wewe usiniite mimi mchumba wako, sawa?
여친이 가짜 약혼한 거잖아.
Sisi hatuna mahusiano.
네?
Mimi na wewe ni kama marafiki, tena wewe ni kama mfanyakazi wangu.
뭐야? 둘이 가짜였어?
Kwa hiyo nyinyi hamna mahusiano. Binti anasema ndio hatuna mahusiano.
야, 나도 피해자라고. 아, 너 때문에 내 얼굴 다 알려졌잖아. 전 세계적으로. 사람들이 다 알아본단 말이야.
Binti anasema lakini nimepata maarufu baada ya kumkataa huyu jamaa. Kila mtu amekuwa ananizungumzia tu.
아, 무개념이긴 하지.
Jamaa anasema ni kweli kabisa.
웃겨?
Kwa hiyo wewe umefurahi.
아, 안 그래.
Sasa IG
힘들어 죽겠는데.
anaumia tu hiyo nafasi ambayo binti amekalia hapo, alikuwa anataka akalie yeye awe karibu na Kang Min. Sekretari, huwa anafanyaje huyu? Oh! Akaacha vitu. Mungu wangu, akapita na mia. Sasa ni kwenda kupiga maji kutoa pombe.
Sekretari aliletwa moja kwa moja chumbani kwake bana.
네, 회장님.
Ndio mwenyekiti. Sijui anaota ni mzee anamuita. Haya. Sasa Kang Seo basi ilibidi wakapige maji kwa sababu walitapikiwa na ule sekretari, kwa pombe kawa imekata kidesign fulani hivi.
서오빠!
Mbona bro hayupo hapa? Binti anamtafuta Kang Seo kwa sababu anampenda sana. Wakati binti anapekua pekua, kuna kitu ambacho alikuta karatasi ambayo ilikuwa na ujumbe mzito sana, ujumbe wa mapenzi. Na anampenda sana msela.
야, 구보!
We school uniform, anapenda kumuita school uniform.
너 뭐 하는 거야?
Nini ambacho anafanya hapa?
오빠, 좋아하는 사람 생겼어요?
Opa. Wewe kuna mtu ambaye tayari ushaanza kumpenda.
야,
Kwa nini unasema hivyo?
옛날이랑
Anasema hii mistari hapa, hii mistari hapa.
완성된
Inavyoonekana ni mistari kwa ajili ya mtu fulani.
대해 모르는 게 어디
Wewe kuna mtu ambaye unampenda.
오빠 버스
Na unafahamu kabisa kwamba mimi hapa nakupenda. Na mimi nakujua kabisa.
오빠는
Hii mistari ndo mistari ya kwanza kabisa kuiona kwako. Kumbuka mimi ni shabiki yako. Hey, usimpende mtu yote zaidi yangu, sawa?
하는 것도
Umenielewa? Hey.
뭔 소리 하는 거야?
Anasemaje mtoto wa kike huyu? Hiyo mistari ni special, au si bwana eh? Sijui jinsi unavyocheka. Yaani mistari mizito mizito. Na ilikuwa ni kwa ajili ya Hauni. Hauni. Basi upande wa pili mtoto wa kike wakati anapita pita hapa akiwa na mawazo sana, akielekea katika benchi fulani hivi, benchi ya kipindi hicho, anamkuta mzee mkubwa yuko hapa amekalia hilo benchi. Pombe imekata baada ya kwenda kuogaoga nini. Wewe
잠깐만.
embu kaa hapa kidogo.
잠깐만 있다가.
Kaa hapa kidogo usiondoke. Mjomba alikuwa anataka kuondoka, lakini binti alimuomba sana, ikabidi tu akubali kuketi hapo.
술 많이 마셨어?
Umekunywa pombe sana? Jamaa anasema hapana, sijanywa sana.
아까
Binti anasema nashukuru kwa kunisaidia pale mwanzo.
나 구해준 거.
Ulinisaidia pale kwenye swimming pool.
누구든 그랬을 거라고 말했잖아.
Jamaa anasema nishakwambia mtu wote ana uwezo wa kukusaidia, si mimi tu. Binti akamuuliza swali, je, angekuwa ni mtu mwingine ungemsaidia? Jamaa anakumbuka aliwahi chapchapu baada ya kuona kama vile binti amezidiwa, akaenda kumsaidia. Sasa binti kamuuliza, je, angekuwa ni mtu mwingine ungemsaidia? Ungekubali kuwaloanisha nguo zako? Huyu jamaa ni mzee sitaki nataka. Hilo swali akashindwa kujibu. Binti anasema nishakuelewa. Au sio bwana? Nishakusoma vizuri kabisa.
괜히 여러 사람들 고생시키지 말고.
Jamaa anasema usifikirie vibaya bana.
우리 어렸을 때 여기 진짜 자주
Binti anasema hapa nakumbuka, napakumbuka hapa kwa sababu tulikuwa tunakujaga kipindi hicho.
내 가족 우리가
Familia yako wewe na familia yangu mimi tulikuwa tunakujaga hapa.
우리 아빠가 여기
Jamaa anasema ni kweli familia yetu ilikuwa inapenda kuja hapa, sasa babangu alikuwa anapenda hapa.
맞아. 또 그건 없어졌네.
Jamaa sasa amekumbuka. Na hapa kuna yale maneno. Anasema yale maandishi bado yapo hapa. Waliandika kipindi hicho.
이거 새길 때 정현 오빠가 우리 유치하다고 놀렸던 거 기억나?
Unakumbuka jinsi
우리 둘이 친한 거.
kakaangu alivyokuwa akipata wivu? Kwa sababu sisi hapa tulikuwa ni watu ambao tuna ukaribu.
때
Jamaa anasema ni mambo ya utotoni, nakumbuka bana. Sasa akajikuta amejiachia, amekumbuka, japo alisema kwamba akumbuki, sasa hivi anasema kwamba amekumbuka tena, anatabasamu. Kapitiwa.
난 싫다.
Anasema si mimi bana.
지금 좋아.
어렸을 때 강현미는 참 따뜻한 아이였는데.
Anasema wewe ni Kang Yumini na ulikuwa ni mstaarabu sana kwa kipindi hicho.
맞지?
Lakini inavyoonekana sasa hivi kuna vitu ambavyo unanificha. Jamaa anasema sijui wewe unazungumzia nini?
뭘 숨길?
Nini ambacho nakuficha? Mimi sikufichi kitu chochote kile. Hakuna siri ambayo nakuficha. Binti anasema kuna kitu ambacho unanificha wewe. Kipo. Na unashindwa kuniambia. Sasa jamaa
그냥 잠이 안 와서 걷다 보니 그런 것뿐이야.
anasema hamna bana. Hapa nimekuja tu kwa sababu nimekosa usingizi. Na binti alimuuliza kwamba umekuja hapa kufuata nini? Au umeimisi sehemu? Jamaa akasema a, baada ya kuona usingizi sina nikaamua nije hapa. Binti akachukua mkono wake.
우리 어렸을 때 잠 안 하면 서로 이렇게 그려줘.
Anasema nakumbuka pindi ulipokuwa ukikosa usingizi, basi nilikuwa nikikuchora ili usije ukapata ndoto.
꿈꾸지.
Unakumbuka? Jamaa kule nakumbuka, ni kipindi hicho sana. Au si bwana eh?
내 맘이 이렇게
Zamani sana. Enzi za utotoni.
넌 왜 해맑게
Bwana. Walikuwa wakipendana sana. Lakini sio sasa hivi. Jomba kabadilika.
우리
Binti anasema sisi wawili.
맞나?
Jamaa anasema sikumbuki. Sasa binti akamsogelea kidesign kama hivyo hapo. Ha! Macho yakagongana, pua zikagongana, mdomo ukagongana. Wewe
왜 멀기만 한 거니?
achana na hii kitu mzee.
다 달아도 난 너 아닌 길을
Jomba akajikuta amepitiwa. Hii hainaga udi mzee mzima. Hainaga udi wala cha karibu, au sio? Ha!
without you 이 기다림이 긴
Akaruka. Alikuwa ashanogewa. Huyu jamaa ni mzee sitaki nataka huyu. Binti akamuuliza, bado kumbuki?
그럼 이제
Alafu sasa
내가 너 말고 다른 남자 좋아해도 돼?
unaniruhusu niwe na mtu mwingine? Jamaa anasema sasa kwa nini wewe unaniuliza?
라도?
Binti anasema hata Kang Jiuni. Unaniruhusu niwe na Kang Jiuni? Binti anamuuliza jamaa hilo swali. Sasa jamaa alishindwa kujibu. Sijui alijibu nini baada ya kuulizwa hivyo, lakini Haiji anataka aanze mahusiano na Kang Jiuni. Sasa upande wa pili, watu wawili wameachiwa dimbwi. Yaani wameachiwa uwanja. Wamelewa kweli kweli. Jamaa anasema sarange, nakupenda eti.
꺼져.
Potea.
사랑해.
Sarange, nakupenda. Jamaa mzee kalewa kweli kweli.
꺼져.
Potea bana, toka.
사랑한다고!
Nimesema nakupenda wewe mtoto wa kike. Nakupenda eti. Binti akasimama.
정말?
Hivi kweli kabisa unanipenda? Kweli? Wewe? Anasema ndio. Hawa wanaleta utani wa ngumi hawa. Wewe? Akampiga busu. Wewe?
놀라.
Unashtuka nini wewe sasa? Binti akabaki tu anacheka. Hiyo ni pombe mzee. Yes. Nani amekuwekea pombe nyingi namna hii? Jamaa akapiga. Sasa anazidi kuamsha gari. Ha. Akaipiga yote. Binti anasema hii ni ya kwangu eti. Hii ni ya kwangu. Sasa jomba kazidisha dose. Unadhani inakuwaje hapo sasa? Alafu akamweka mtoto wa kike sawa. Kamwangalia. Hizo ni pombe mzee. Kila mtu yuko tus. Akampiga busu. Ha! Wanaleta utani ambao sio. Nini ambacho umenifanyia jamani? Jamaa anajiuliza.
뽀뽀한 거야.
Au umenibusu nini?
네가 했잖아.
Binti anasema hapana, wewe ndio umenipiga busu.
알았어, 한번.
Sawa. Hebu naomba tupigane tena busu, turudie. Haya sasa.
Mambo yanazidi kuwa mambo kama hivi hapa mtu wangu. Utani utani, alafu mwisho nakuwa kizaza. Hii ni sehemu tu ya 15. Picha inazidi kuwa tamu zaidi. Sasa tukutane katika sehemu ya 16. Hii wanaita Stay With Me. Inakuwaje sasa binti anataka aanze mahusiano na Kang Jiuni, anataka aachane na Kang Muyoni. Usikose katika sehemu inafuata, sehemu ya 16 ikiwa 15 inaishia hapa. Ni bonge ya picha wanaita Stay With Me. Ndani ya nyumba ni DJ Skills. Usikose katika sehemu inafuata. Namba zangu za simu ni 0746575576 79 kwa ajili ya kujipatia malove story makali makali kama haya hapa. Kama unakubali love story za DJ Skills, basi nitafute alafu nikuelekeze zingine za kwangu. Zipo mpaka za nyuma ambazo nishatafsirigi nzuri sana, au sio? Tukutane katika sehemu inafuata, sehemu ya 16. Chao.
하자. 심플하게 원상복귀.
해지 올리지 말랬지.
네가 뭔데?
지훈이 그럴 자격 있어. 나 받아줄래?